Who we are in the kingdom of God. Our topic is
Ujumbe wetu ni
who we are
sisi ni kina nani katika ufalme.
in the kingdom. Who are you in the kingdom?
Wewe ni nani katika ufalme?
We have been worshiping God.
Tumekuwa tukiabudu Mungu,
But do you know whom you are in this kingdom?
lakini unajua wewe ni nani katika ufalme?
You don't have to come and worship,
Haufai kuja tu na kuabudu
yet you don't know whom you are.
na kumbe haujui wewe ni nani.
You must understand who you are first.
Unapaswa kujua wewe ni nani kwanza kabla kuje.
Before you come, understand whom you are
Wewe ni nani katika ufalme?
in the kingdom. I want us to open the book of Philippians chapter 3 verse 20.
Nataka tufungue kitabu cha Wafilipi mlango wa 20.
Verse 20.
Mlango wa 20,
Chapter 3 verse 20.
mlango wa 3 mstari wa 20.
Chapter 3 verse 20.
Mlango wa 3 mstari wa 20.
The Bible says,
Biblia inasema,
I don't know if we are there together.
sijui kama tuko mahali pale wote.
The Bible says, but our citizenship is in heaven, and from it we await a Savior, the Lord Jesus Christ. Our citizenship is in heaven. Our citizenship.
Uraia wetu uko katika mbingu.
Now, point number one,
Sasa ujumbe wa kwanza
about who you are in the kingdom.
kuhusu wewe ni nani katika ufalme.
We are citizens in the kingdom.
Sisi ni waraia katika ufalme.
So when you come to worship, understand that our citizenship
Sasa unapokuja kuabudu, elewa ya kwamba uraia wetu uko mbinguni.
is in heaven. So we are not here to struggle.
Hatuko hapa kung'ang'ana.
We are not here to struggle to be citizens.
Hatuko hapa kung'ang'ana kuwa waraia.
Because earth
Kwa sababu nchi hiyo sio sehemu yetu.
is not our belonging. But heaven is our belonging.
Lakini mbingu hapo ndipo ni kwetu.
So our citizenship, our identification
Sasa uraia wetu, kitambulisho chetu,
is of heaven.
hiyo ni ya kutoka mbingu.
Hallelujah.
Hey?
So we are not ordinary people.
Sasa sisi sio watu wa kawaida.
We are called
Sisi tumeitwa
to be citizens of heaven.
kukuwa maraia wa mbingu.
So understand this and mark this one,
Sasa elewa hivi na ukaitie
that your citizenship
ya kwamba uraia wako ni ya mbingu.
is of heaven. That is from the book of Philippians
Hiyo ni kutoka kitabu cha Wafilipi mlango ni wa 3
chapter 3 verse 20.
mstari ni wa 20.
Hallelujah.
Amen.
Now you should be appreciating God because now today,
Sasa unapaswa kuwa unamshukuru Mungu kwa sababu leo
you are coming out of this place
unatoka mahali hapa
knowing that you are a citizen of heaven.
ukijua ya kwamba wewe ni mraia wa mbingu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we don't need to be walking with, you see, during our days of our forefathers,
Kulingana na nyakati za mababu zetu,
the time the IDs were now introduced,
wakati ambapo kitambulisho ilikuwa inakuja, walikuwa wamelazimishwa kuzibeba, kuzivaa.
they were forced to carry them, to wear them. So it was a big one.
Ilikuwa kubwa.
So when you are walking,
Sasa wakati unatembea,
people could identify you through that.
watu wangekutambulisha kulingana na hiyo.
It was like a size of a banner.
Ilikuwa ni kama bana.
So you put it on your neck.
Sasa unaiweka kwa shingo.
If you don't put it,
Usipoiweka,
the government shall come for you.
serikali inakukujia.
But for us, now we have understood that our citizenship
Lakini kwa sisi tumeelewa ya kwamba Uraia wetu
is of heaven.
iko katika mbingu.
Now we want to see the book of Luke.
Tunataka tutazame katika kitabu cha Luka.
Luke chapter 17 verse 21.
Luka 17:21.
Luke 17.
Luka 17.
Luke 17 verse 21.
Luka 17:21.
That's another point.
Hiyo ni ujumbe mwingine
It's coming from Luke.
ambao inakuja katika kitabu cha Luka.
Now, listen what is the Bible says.
Sasa sikiliza kile ambacho neno la Mungu linasema.
Nor will they say, look here, it is, or there. For behold, the kingdom of God is in the midst of you now. Point number 2,
Sasa ujumbe wa pili
that we are the kingdom carrier.
ya kwamba sisi tumebeba ufalme.
Kingdom carrier.
Tumebeba ufalme.
When people carry their family,
Wakati watu wanabeba familia zao,
some they carry their marriage.
wengine wanabeba ndoa zao, lakini kwa sisi
But as for us, we carry the kingdom.
tunabeba ufalme.
Hallelujah.
Amen.
So the kingdom is with us.
Sasa ufalme uko pamoja nasi.
So when we come to worship,
Tunapokuja kuabudu, elewa ya kwamba tunabeba ufalme.
understand that we carry the kingdom. We have not come to test the kingdom,
Kuja kujaribu ufalme.
but we have come to bring the kingdom together with us.
Tumekuja kuleta ufalme pamoja nasi
Because it is in our hands.
kwa sababu iko mikononi,
It is in our midst.
iko miongoni mwetu.
Hallelujah.
Amen.
So the kingdom is there, and you are there.
Sasa ufalme uko pale, wewe uko pale, Yesu ako pale.
Jesus is there inside you. Hallelujah.
Amen.
So when you carry the kingdom, it means that the heaven must submit to you.
Unapobeba ufalme inamaanisha mbingu inasadiki kwako.
Every creature must submit to you.
Kila kiumbe kinasadiki kwako.
Hallelujah.
Amen.
So we are the kingdom carriers.
Sasa sisi tumebeba ufalme.
So when you come here, come knowing that you are carrying the kingdom.
Unapokuja hapa, kuja ukijua ya kwamba umebeba ufalme.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when you carry the kingdom, do not walk as a weak person.
Unapobeba ufalme, usitembee kama mtu mdhaifu.
Even the president must submit to you.
Hata rais lazima asadiki kwako.
Hallelujah.
Amen.
The authority of this world,
Hata zile mamlaka ya dunia hii lazima isadiki kwako,
mamlaka ya dunia hii, must submit to you. Because the kingdom is with us.
kwa sababu ufalme iko miongoni mwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Turn to your neighbor
Geuka kwa rafiki yako na umwambie, jirani, unabeba ufalme.
and tell him or her, neighbor, you carry the kingdom. I love you because you carry the kingdom.
Kupenda, kwa sababu unabeba ufalme.
I love you, my neighbor.
Nakupenda jirani yangu, nakupenda jirani,
I love you, my neighbor, because you carry the kingdom.
kwa sababu unabeba ufalme.
You are a carrier of the kingdom.
Wewe umebeba ufalme.
Oh, hallelujah. Hallelujah. So I am a pregnant of the kingdom.
Amen. Sasa mimi niko na mimba ya ufalme, nimebeba ufalme.
I carry the kingdom. Jesus inside me.
Yesu ndani mwangu, Mungu baba yangu ndani mwangu, Roho wa Mungu ndani mwangu.
God my Father inside me. The Holy Spirit inside me. Everything that takes on the kingdom of God, even 24 elders, they are inside me.
Kila kitu inachochukua ufalme wa Mungu, hata wazee 24 wako ndani mwangu.
Ah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we carry the kingdom.
Sasa tunabeba ufalme.
When I walk up from this place, I shall walk with the power, shall walk with the authority, because I carry the kingdom.
Ninapotoka nje nitatembea kwa nguvu, tembea kwa mamlaka, kwa sababu ninabeba ufalme.
Fear not, the kingdom is with us.
Usiogope, ufalme uko nasi.
Glory to God.
Amen.
Acts in the book of Acts chapter 1 verse 8.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8, mlango wa kwanza mstari wa 8.
Wa kwanza verse 8. I want us to see something.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8.
The Bible says, but you will receive power when the Holy Ghost. Holy Spirit has come upon you, and you will be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. That is in the book of Acts chapter 1 verse 8.
Hiyo ni kwa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8.
The point number 3, that we are empowered to be witness.
Ujumbe wa tatu,
Yaani tumepewa nguvu kukuwa washahidi.
tumepewa nguvu kuwa washahidi.
We have been empowered to be witness.
Tumepewa nguvu kukuwa washahidi.
And the same way the kingdom is in us,
Jinsi uko nasi.
so therefore we are the witness.
Sasa sisi ni washahidi.
Our work is to witness
Kazi yetu ni kutoa ushahidi.
that the power that is happening.
Hiyo nguvu ambayo inafanya kazi.
When the sick are being healed,
Wakati wagonjwa wanapona, hawezi pona
they cannot be healed unless God is using somebody.
kama Mungu hajatumia.
Hallelujah.
Amen.
Because we are the witness of that power.
Sisi ni washahidi wa hiyo nguvu.
Hii microphone iko chini kabisa. Tengeneza hii microphone. We are empowered.
Sisi tumepewa nguvu.
Hii sio hii. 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 Ni moja. Now listen.
Sikiliza.
Now listen.
Sikiliza.
When God wants to perform a miracle,
Wakati Mungu anataka kufanya miujiza,
He brings it down to a human body.
anaileta kwa mwanadamu.
He brings it to the human body.
Anaileta kwa mwili,
Then he installs it to a person.
kisha anaiweka ndani ya mtu.
And after that,
Na kisha baada ya hiyo
he makes a service.
anafanya ibada.
He assembles people.
Analeta watu.
He brings men together.
Analeta watu pamoja.
Then he uplifts you
Kisha anakuinua.
to use you, because already is in you.
Anakutumia. Kwa sababu tayari ndani mwako.
So when man sees,
Wakati watu wanaona,
become the witness together with you.
wanakuwa washahidi pamoja na wewe.
So when a lame person walks, hallelujah, he is walking and every eye is seeing.
Wakati kiwete anatembea, na
Everyone is seeing.
kila mtu anaona,
Every eye is seeing. They are watching the miracle of God.
ile miujiza.
So we are the witness.
Sasa sisi ni washahidi.
We have been empowered by the Holy Spirit to witness the way the kingdom operates,
Tumepewa nguvu na kukuwa washahidi. Jinsi ufalme unafanya kazi,
the way the kingdom works,
jinsi ufalme unavyotenda kazi, sisi tunavyotembea katika ufalme.
the way we are working the kingdom. When we are an evangelist,
Kiwa wainjilisti,
do evangelism.
fanya kazi ya uinjilisti.
When you are a pastor, do the work of pastoring.
Wewe ukiwa mchungaji, fanya kazi ya uchungaji.
If you are a deacon,
Kama wewe ni deacon,
do the work of deacon.
fanya ile kazi ya deacon.
Hallelujah.
Amen.
If you are a praise and worship, do that work, knowing that you are a witness
Kama wewe ni mwimbaji, fanya hiyo kazi ukijua ya kwamba wewe ni shahidi
through the power of the Holy Spirit.
ya nguvu za Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
May I see how many witnesses do we have in the kingdom?
Acha nione washahidi wangapi tuko nao katika ufalme.
By the show of their hands.
Kwa ishara ya mikono.
How many witnesses?
Ni washahidi wangapi ambao tuko nao?
Now my question comes.
Sasa swali langu linakuja.
What are you doing that we may witness?
Wewe unafanya nini ambayo unashuhudia?
What have you done that we can witness?
Ni nini ambacho umefanya ambayo tunaweza shuhudia
That the Spirit can testify of you.
ya kwamba Roho anaweza akashuhudia?
So there is a work.
Kuna kazi.
There is a work.
Kuna kazi.
When we say that it is a time for us to pray,
Tunaposema ni wakati wetu,
we expect everyone to pray
tunatarajia kila mmoja kuomba,
because we are the witness.
sababu sisi ni washahidi.
We have received the power, and now we are empowered,
Tumepokea nguvu na sasa tumepewa nguvu, na sasa sisi ni washahidi.
and now we are the witness. So there is nobody waiting.
Tunayengoja,
There is no another usher we are waiting.
hakuna Asha msimamizi ambaye tunangoja.
Msimamizi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So if you are a witness today, begin to perform the work of the Lord the way He has purposed in your life, in your life, in your life, at your work.
Amen. Kama wewe ni shahidi leo, kufanya kazi ya Mungu jinsi amepanga katika maisha yako, katika maisha yako, katika maisha yako, hata kwa kazi.
Do what is expected of you,
Fanya kile ambacho unatarajiwa, kwa sababu wewe ni shahidi.
because you are a witness. It means we are the light of the world.
Inamaanisha sisi ni mwanga wa dunia.
So we carry the light.
Sasa tunabeba mwanga,
The men are seeing that light.
watu wanaona hiyo mwanga, wanaona hiyo mwanga kila wakati.
Men are seeing that light. Every time you put off the light, darkness come.
Tunapozima mwanga, giza inatanda.
So be watchful.
Sasa kuwa mwangalifu.
Hallelujah.
Amen.
Glory to the Lord.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
In 1 Corinthians chapter 6.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6.
1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6.
chapter 6. There is something good. There is something good.
Kuna kitu kizuri
The Lord is speaking to our heart.
Mungu anazungumza na mioyo zetu.
I'm not talking about the 2 Corinthians.
Sizungumzi kuhusu Wakorintho wa pili.
I'm talking about the 1 Corinthians
Ninazungumza kuhusu Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari ni wa 19.
verse 19. I don't know if we are there together.
Sijui kama tuko mahali pale pamoja.
Chapter 6, verse 19.
Mlango wa 6 mstari wa 19.
The Bible says,
Biblia inasema,
or do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit within you, whom you have from God? You are not your own. Now, point number 4,
ujumbe wa 4,
that we are the temple of the Holy Spirit.
ya kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
So we are the temple.
Sasa sisi ni hekalu.
You and me.
Wewe na mimi.
You and me.
Wewe na mimi.
We are the temple.
Sisi ni hekalu.
We are the church.
Sisi ni kanisa.
So when we come together, the spirit that is within us
Wakati tunakuja pamoja, ile roho ambayo iko katikati yetu
is watching us, ready to have fellowship together with us,
tutazama tayari kukuwa na ibada na sisi,
because we are the temple.
kwa sababu sisi ni hekalu.
The temple is not this building.
Hekalu sio hii jengo, hizi ni vitu tu.
These are material things. When it falls down, we can repair it.
Wakati inaanguka tunaweza tukatengeneza, lakini hekalu ni wewe na mimi.
But the temple, it is you and me. So when you fall, we pray to the Lord.
Wakati unaanguka tunaomba kwa Mungu,
As we walk in faith,
na tunapotazama imani yetu, tunapomwombea mtu ambaye ameanguka, tunaomba tukitazama imani yetu ya kwamba
we are praying for a person who has backslided. We are praying as we watch our faith that we may come and fall when you raise up.
tusije tukaanguka wakati unaamuka.
Because why?
Kwa nini?
You are the temple.
Wewe ni hekalu, mimi ni hekalu.
I am the temple. So the spirit that is at work
Sasa roho ambayo iko kazini inatazama, inatazama.
is watching. Is watching. So when I see you falling, the spirit is instructing me
Ninapokuona ukianguka, hiyo roho inaniagiza,
that I should stand within the prayer, but as I watch my faith,
ninapaswa nisimame nayo kwa maombi. Lakini nikitazama imani yangu, niposa niwe mwangalifu nisije nikaanguka.
so that I may be carefully not to fall. So we are the temple.
Sasa sisi ni hekalu.
Now from today, begin to tell yourself, I am the temple.
Kuanzia leo anza kujiambia, mimi ni hekalu, mimi ni hekalu, mimi ni hekalu ambayo Mungu anatafuta.
I am the temple. I am the temple that the Lord is touching. I am the temple that the Lord is dwelling inside.
Mimi ni hekalu ambaye Mungu anaishi ndani.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How many are the temple in this place?
Ni wangapi ni hekalu mahali hapa?
But some of us, they call themselves, Sisi, we are the Sifunas.
Wengine wetu wanajiita ya kwamba sisi ni Sifuna, na wanasema
And they say, do not tell us.
usituambie
We are the Sifunas.
sisi ni Sifuna,
We have the spirit of Sifuna.
sisi tuko na roho ya Sifuna.
But from today, I have come to shift you from being Sifuna and being the temple
Lakini kuanzia leo nimekuja kutoa mawazo yako kutoka kwa Sifuna na kuwa hekalu
that the Lord has set apart
ambayo Mungu ametenga kuishi ndani, kuishi ndani, kuishi ndani, kuishi ndani.
to dwell, to dwell, to dwell, to dwell. A temple is a holy place.
Hekalu ni mahali takatifu.
So it means reject to be Sifuna
Sasa inamaanisha kataa kuitwa Sifuna na ukuwe mtakatifu.
and be holy. Reject to be Sifuna
Kataa kukuwa Sifuna na ukuwe mtakatifu.
and be righteous. You shall experience the power of the Lord.
Kama umeshuhudia nguvu za Mungu,
Utaanza kushuhudia nguvu za Mungu.
utaanza kushuhudia nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Now give God a hand clap.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
I'm still looking at the media.
Bado ninatazama
I'm still looking at the media because he's not communicating. It means I'm okay. Oh, just now, as I am about to finish,
nikiwa ninaelekea kumalizia
Luke chapter 10, verse 19.
Luka mlango wa 10 mstari wa 19.
Luke 10,
Luka 10
10, 19.
19.
10, 19.
10:19.
So the Bible says
Biblia inasema
in the book of Luke chapter 10, verse 19, behold, I have given you authority to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall hurt you. Now, we have been delegated authority.
tumepatiwa mamlaka.
Hallelujah.
Amen.
So you can see how and wonderful you are.
So unaweza ukaona jinsi uko mrembo na mzuri.
Look
Tazama
how handsome
jinsi wewe ni mtanashati
and wonderfully made.
na vile umeumbwa vizuri.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says in the book of Luke 9, 10 verse 19
Biblia inasema katika kitabu cha Luka 10:19
that we have been entrusted with authority
ya kwamba tumeaminiwa na mamlaka
to step on any that is hurting,
kukanyaga chochote ambacho kinaumiza,
any hurtful thing
chochote
ambacho ni hatari,
ambacho ni hatari,
but it shall not harm us.
lakini haiwezi ikatudhuru.
We have been given the authority to step on our enemies,
Tumepatiwa nguvu ya kukanyagia hata maadui zetu na hawawezi wakatu.
but they shall not harm us. Why are you weak?
Kwa nini wewe ni mdhaifu?
We are weak because
Tuko wadhaifu kwa sababu
our spirit is not aligned
roho zetu haiko pamoja na neno la Mungu,
with the word of the Lord. Because we don't know whom we are.
kwa sababu hatujui sisi ni kina nani.
What we know, we are millennials,
Kile ambacho tunajua sisi ni millennials, sisi ni majenzi,
we are Gentiles. You know, that's what we carry.
hiyo ndio tunabeba,
But we don't know what we are in the kingdom.
lakini hatujui sisi ni kina nani katika ufalme.
And now from today, in this kingdom, in this kingdom, we are the authority.
Na kuanzia leo katika ufalme, katika ufalme sisi
Ndio mamlaka.
ndiyo mamlaka.
Now from today, stop saying that I am Nani.
Sasa kuanzia leo acha kusema mimi ni mtu.
Now speak to yourself and say, I, Isaiah,
Sasa jizungumzie na useme mimi Isaya,
I am the authority of this nation.
mimi ndiye mamlaka ya hii taifa.
I, Joseph, I, Shadrach, I, Meshach, I, Abednego, I, Daniel, I am the authority.
Mimi Joseph, mimi Shadrach, mimi Meshach, mimi Abednego, mimi Danieli, mimi ndiyo mamlaka, mamlaka.
The authority. I had men
Nimesikia watu wakisema tunataka nguvu.
saying, we want power. Now, we don't need power because we are that power.
Sasa hauhitaji nguvu kwa sababu sisi ndio nguvu.
Power is with us.
Nguvu iko pamoja nasi, iko pamoja nasi.
Authority is with us. So I am the authority.
Sasa mimi ndiye mamlaka.
So when I say yes, the heavens shall submit.
Nikisema ndio, mbingu inasadiki.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mtatoa sadaka vizuri kweli. Hamjui ninafundisha vitu na hamtoi sadaka vizuri. Mnatoa sadaka. Hallelujah.
Amen.
You see, I'm happy today.
Niko na furaha leo.
My elder sister
Dada yangu mkubwa
who took care of me when I was still young,
ambaye
alinilea.
alinilea nikiwa mdogo,
When my mother departed
wakati mama yangu aliaga na yeye akachukulia mahali pale, akanivalisha.
and she took over, she clothed me. She's here.
Ako mahali hapa.
She has said she must come and see
Amesema ni lazima akuje na aone
where her son is.
mahali ambapo kijana wake ako.
It's because you are married.
Ni kwa sababu umeolewa,
You are married. Umeoa.
ni kwa sababu umeoa
Or you got married.
ama uliolewa.
But I could have entrusted you with my sister.
Lakini ningekuaminia na dada yangu.
Mama anasema hiyo ilikuwa ni ya kupita tu. Hallelujah. She's my mother.
Yeye ni mama yangu, ako katika nyumba.
She's in the house. Let us celebrate her.
Acha tumsherekee.
And I thank God she has come the day when we are few.
Ni Mungu amekuja siku wachache kama hii.
Like this. Last Sunday we were many.
Pili ingine tulikuwa wengi, hiyo ingine tulikuwa wengi, hizo Jumapili zingine tumekuwa wengi.
And then the Sunday we were many. In some Sundays we have been many. But I thank God He has given some
Mungu amempatia wengine usingizi
to sleep. And He has allowed my sister to come
na ameruhusu dada yangu kufika
and to stand in this altar.
na asimame.
Hallelujah.
Amen.
Let us help me to celebrate her in the name of Jesus.
Amen.
But I thank God.
Lakini nashukuru Mungu,
She is married to a man of God.
yeye ameolewa na Mungu, mtumishi wa Mungu, na yeye pia ni mtumishi.
And she is a minister too. She's not a joker. She is not a politician.
Yeye si mwana,
She is a minister.
yeye ni mtumishi.
Yeye si mwanasiasa. Yeye ni mtumishi.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Media. Now, because of time,
Kwa sababu ya muda,
let me give you this
wacha niwapatie hii
and then we pray.
na kisha tuombe.
I heard a lot,
Nilikuwa na mengi,
but because today I think there is a grace for my media leader.
lakini kwa sababu kuna neema kwa media,
I think today he has allowed me to continue.
na leo wameniruhusu kuendelea.
Sometimes when I start, he is always like this.
Wakati mwingine nikianza anakuanga tu ameniwekea mikono, lakini leo ameniruhusu.
But today he has allowed me. Maybe he has given me 2 minutes.
Labda amenipatia,
Let me wind up.
wacha nimalizie.
In the book of 2 Corinthians,
Katika kitabu cha Wakorintho wa pili
chapter number 13,
mlango wa 13
verse 14. Verse 14.
mstari wa 14,
There's something that the Bible is telling me.
kuna kitu ambacho Biblia inaniambia.
Today I wanted us to know whom we are.
Leo ninataka tujue sisi ni kina nani.
Just us to know whom we are.
Sisi kujua sisi ni kina nani.
And the Bible says, the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all.
Na Biblia sasa sikiliza.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha
That we fellowship with the Spirit.
ya kwamba tunafanya ibada katika roho.
Tunafanya ushirika na Roho.
Tunafanya ushirika na roho.
We fellowship with the Spirit.
Tunafanya ushirika na roho.
So the moment we gather together, every time you come here,
Wakati kila wakati tunapokuja hapa,
the first person is the Holy Spirit.
wa kwanza ni Roho Mtakatifu.
He's always available for us.
Anakuanga tayari ako kwa sababu yetu.
So when you come to worship, understand this.
Wakati unakuja kuabudu, elewa hivi, hapa mahali si bure.
This place is not empty. There is fullness of the Holy Spirit.
Kuna ujazo wa Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit is here.
Kwa sababu Roho Mtakatifu wako hapa.
Anytime we worship,
Sasa kila wakati tunapoabudu, kila wakati tunapoomba, kila wakati
anytime we pray, anytime we praise, we are doing that through the power of the Holy Spirit.
tunaifanya nguvu za Roho Mtakatifu.
So the Spirit is with us.
Sasa Roho Mtakatifu ako ndani mwetu.
The grace is with us.
Neema iko pamoja nasi.
We are together with the Spirit of the Lord.
Tuko pamoja na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So from today, begin to have fellowship with the Spirit.
Kuanzia leo anza kukuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
You have been praying when you are alone.
Umekuwa ukiomba ukiwa peke yako, lakini kuanzia leo anza kuhusisha Roho.
But as today, begin to involve the Spirit. Tell the Spirit, Father, I am here.
Ambia Roho ya kwamba Mungu niko hapa.
Send the Holy Spirit to minister to me, to speak to me, to heal my sickness, to touch me, to uplift me, to set me apart.
Tuma Roho wako akuwe pamoja nami, azungumze nami, aniponye magonjwa, aniguse, aniinue, aniweke, anitenge.
And Lord, use me the way you want.
Na Mungu kanitumie jinsi unavyotaka, na utaanza
And you shall start to experience
kushuhudia
different things.
vitu tofauti.
Hallelujah.
Amen.
I would like to reach there
Ningependa nifikie mahali pale
because time does not allow.
kwa sababu muda hauniruhusu.
Hallelujah.
Amen.
For the few remarks,
Kwa hiyo machache ninaomba
I pray, may you put it into action.
ya kwamba ukaiweke katika matendo.
Anytime I'm walking together with you
Wakati wowote ambao ninatembea pamoja nao na nisikie ukisema mimi ni mtu fulani fulani,
and I hear you say, I am so and so, I will try to say, I went for karate.
nitakufunga.
No, I went for karate.
Unajua nilienda
I appreciate my interpreter. Father, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tumeunganika hapa
We are gathered here for your word.
kwa sababu ya neno lako.
And Lord, I have heard of your word.
Na Mungu
You have spoken to our heart.
umezungumza katika mioyo zetu.
You have put a new thing in our heart.
Umeweka kila kitu katika mioyo zetu.
And now today, we are becoming a new kingdom.
Na sasa leo tunakuja kukua ufalme mpya.
We are becoming the authority of the kingdom.
Tunakuwa mamlaka ya
We have become the witness of the kingdom.
tunakuwa washahidi katika ufalme.
We have heard of the grace of the kingdom.
Tumesikiliza katika neema ya ufalme
Grace is on our side.
ya kwamba neema iko katikati yetu.
The fellowship of the Spirit is within us.
Ushirika wa Roho Mtakatifu uko nasi.
Lord, as we continue this service, Father, I pray for the power manifestation
Tunapoendelea na ibada hii, Mungu ninaomba kwa nguvu
that Lord may minister to our heart again.
ya kwamba Mungu kazungumze na mioyo zetu
For the remaining servant,
katika hizo kwa watumishi wengine.
for Lord, I pray the way you have spoken to my heart, may speak to their heart too.
Mungu ninaomba jinsi umezungumza na moyo wangu, zungumza na mioyo zao pia.
Thank you, Father, for your word.
Asante kwa neno lako.
Lord, as we enter to another section of praises,
Ingia katika kipindi cha sifa, acha
let the Holy Spirit help us. Let the Holy Spirit be the witness.
Roho wako akashuhudie.
Lord, we pray for each and every person.
Mungu tunaombea kila mmoja yeyote amefika hapa akihisi mnyonge,
Whoever came here feeling unwell, Father, may meet them at the point of their needs.
acha Mungu ukutane na mahitaji ya mioyo zao, ukazungumze na mioyo zao, ukaguse mioyo zao, ukawaponye,
Minister to their heart. Touch their heart. Heal them. Heal them. Change their mind and heal their mind.
ukabadilishe mawazo yao na ukaponye mawazo yao.
Those who are sick in the hospital, Father, have given us the authority.
Wale ambao ni wagonjwa hospitalini, Mungu umetupa nguvu na mamlaka.
Now we send the word of healing wherever they are.
Sasa tunatuma neno lako ya uponyaji popote walipo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May they walk.
Acha watembee, acha watembee, acha watoke katika jina la Yesu.
May they walk. May they live. In the name of Jesus. Thank you for this service.
Asante kwa ibada hii, kwa sababu umeniahidi ya kwamba unafanya mambo mapya.
Because you have promised me that you are doing new thing. Do it in the name of Jesus.
Ifanye kwa jina la Yesu.
Lord, we have prayed and believing.
Mungu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.